Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameandika waraka mzito kwenda kwa Watanzania, waraka aliyouandika kutoka katika gereza la Ukonga ambako kwa takriban miezi 4 sasa anashikiliwa akikabiliwa na kesi nzito ya uhaini. Licha ya kuelekeza waraka huu kwa Watanzania, pia Mheshimiwa Lissu ameuelekeza waraka huo kwa watu wote duniani, watu ambao wanaitakia mema Tanzania na watu ambao wanaguswa na masahibu anayopitia Mheshimiwa Lissu huko gerezani. Ameandika waraka huo kwa mfumo wa makala, na makala hiyo imechapishwa katika gazeti la kimataifa la Daily Maverick la Afrika Kusini. Sasa katika makala hii ninakutasomea tafsiri ya waraka huo kwa sababu waraka umeandikwa kwa Kiingereza na mwandishi ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ameandika kichwa cha habari kwamba hukumu ya kesi yangu ya uhaini ni hukumu ya kifo kwa demokrasia ya Tanzania. Halafu kinachofuatia ni utangulizi kuhusu Mheshimiwa Lissu ni nani, na waraka huu ulichapishwa tarehe 28 Agosti ya mwaka huu 2025. Kwa hiyo wasifu mfupi wa Mheshimiwa Lissu unasomeka hapa kuwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ni mwanasheria, mwanasiasa, mwanaharakati wa kupambana na rushwa na aliyekuwa mbunge nchini Tanzania. Yeye ni mwenyekiti wa sasa wa Chadema, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Mwaka 2017 alinusurika jaribio la mauaji ambapo alipigwa risasi 16. Kinachofuata sasa hapa ni maandishi ya Mheshimiwa Lissu mwenyewe. Anaanza kwa kuandika, uhaini unaadhibiwa kwa kifo. Serikali haitafuti chochote isipokuwa kunyong'oa sio tu mtu bali wazo. Wazo kwamba Watanzania wanastahili uchaguzi huru na wa haki, viongozi wanaowajibika na nchi inayoongozwa na sheria na sio matakwa ya rais. Mnamo tarehe 9 Aprili 2025 nilikamatwa Mbinga, kusini mwa Tanzania na kupelekwa usiku kucha zaidi ya kilomita 1000 hadi Dar es Salaam. Kufikia alfajiri nilitakiwa kujibu mashtaka mazito zaidi katika sheria zetu, uhaini, kosa ambalo adhabu yake ni kifo. Kwa siku 131 na kuendelea, nimekaa katika chumba cha ulinzi mkali katika seli ya adhabu ya kifo katika gereza kuu la Ukonga, nikishutumiwa sio kwa ghasia bali kwa maneno yaliyosemwa hadharani, maneno yanayohitaji mageuzi ya kidemokrasia. Hii si kesi yangu tu, ni kesi ya demokrasia ya Tanzania yenyewe. Halafu Mheshimiwa Lissu anaendelea kwa kueleza historia yake fupi ya maisha. Anaandika, nilizaliwa katika kijiji cha Mahambe mwaka 1967, mtoto wa 7 kati ya 10 katika familia ya wakulima. Kutoka mbuga zenye vumbi za Singida, niliinuka na kuwa mwanasheria, mbunge na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Katika safari hii nilinusurika majaribio ya mauaji, nilivumilia makumi ya kukamatwa na kushtakiwa mara kwa mara kwa makosa ambayo sikuyafanya. Kazi yangu imekuwa vita inayoendelea na wale wanaoshika madaraka Dar es Salaam na Dodoma. Niliweka wazi mauaji ya wachimbaji wadogo huko Bulyanhulu. Nimepigania wafugaji wa Kimasai waliofukuzwa kutoka ardhi za mababu zao. Nimewapinga marais wenye mamlaka makubwa bungeni na mitaani. Kila mara serikali imejibu sio kwa mazungumzo bali kwa risasi, marungu na mashtaka ya uongo. Mwaka 2017 watu wenye silaha wasiojulikana walinipiga risasi 16 karibu na nyumba yangu rasmi. Nilipelekwa Nairobi kwa ndege na baadaye Ubelgiji ambako madaktari walifanya upasuaji mara 25 ili kuniweka hai. Bado nina majeraha. Serikali haijawahi kuchunguza shambulio hilo. Hakuna waliokamatwa, hakuna kesi, hakuna uwajibikaji. Nchini Tanzania, wakati serikali ina hatia, ni waathirika ndio wanaoadhibiwa. Anaendelea kuandika Mheshimiwa Lissu, uhalifu wangu leo ni upi? Mnamo tarehe 3 Aprili 2025 nilihutubia mkutano wa wanachama wa Chadema huko Dar es Salaam. Nilitangaza kile ambacho mamilioni ya Watanzania wanajua kuwa ni kweli. Hakutakuwa na uchaguzi halali mwaka 2025 bila marekebisho ya msingi kwa mfumo wetu wa uchaguzi uliovunjika. Niliitisha upinzani wa kiraia dhidi ya mchakato wa uchaguzi uliopangwa.
Hotuba hiyo ilirushwa moja kwa moja, haikuwa ya siri, haikuwa ya ghasia, ilikuwa ni taarifa ya kisiasa ya hadharani. Kwa sababu hii, waendesha mashtaka sasa wanadai nilifanya uhaini kwa misingi kwamba kuwashawishi wananchi kuzuia uchaguzi wa udanganyifu ni sawa na kutisha tawi la serikali la watendaji. Upuuzi ni wazi. Uhaini ni uhalifu wa usaliti, kula njama na uasi wa silaha. Kuzuia uchaguzi wa bandia sio uhaini, ni kiini cha demokrasia. Lakini nchini Tanzania leo kudai mageuzi ni kupewa jina la msaliti. Anaendelea kuandika Mheshimiwa Lissu, haya sio mashtaka, ni mapigano ya sheria, matumizi ya makusudi ya mfumo wa haki ya jinai kuharibu wapinzani wa kisiasa chini ya kifuniko cha uhalali. Tangu uhuru, Tanzania imevumilia kesi tatu za awali za uhaini. Kila moja ilibeba alama za utawala wa kiimla. Kesi ya leo ni ya nne, yani hii inayomkabili Mheshimiwa Lissu, nayo si tofauti. Mashtaka yana dosari kisheria. Matendo yanayodaiwa hayajumuishi uhaini chini ya kanuni zetu za adhabu. Kesi ya upande wa mashtaka inajumuisha kabisa taarifa za mashuhuda zinazorudia maneno niliyosema, maneno ambayo hayajawahi kukanushwa, maneno yaliyotangazwa wazi. Kusema tu sio tendo la wazi la uhaini. Lakini sheria sio lengo. Lengo ni kuipoozesha Chadema na kutisha umma kuwa kimya. Ndani ya wiki chache za kukamatwa kwangu, msajili wa vyama vya siasa aliyeteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza sekretari ya chama chetu kuwa imeundwa kinyume cha sheria. Jaji wa Mahakama Kuu, mteule mwingine wa rais, alitoa amri ya kuzuia shughuli za kisiasa za Chadema. Tume inayojulikana kama Huru ya Uchaguzi iliamuru kwamba kwa sababu tulikataa kusaini kanuni zake za maadili za upande mmoja, tunazuiwa kushiriki katika uchaguzi kwa miaka 5. Hii siyo sheria, ni mauaji ya kisiasa kwa njia nyingine. Mheshimiwa Lissu anaendelea kuandika kuhusu tofauti ya utawala wa marehemu John Pombe Magufuli na utawala wa sasa wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo anasema kwamba ni mwendelezo wa ukandamizaji. Anaandika, wakati John Magufuli alipokuja madarakani mwaka 2015, alianzisha utawala wa hofu. Mikutano ya upinzani ilipigwa marufuku, waandishi wa habari walifungwa, vikosi vya usalama viliwaua waandamanaji bila adhabu. Nilikamatwa mara 8 katika miezi 15 na kisha zikaja risasi za tarehe 7 Septemba 2017. Magufuli alipokufa mwaka 2021, matumaini yalianzishwa kwamba Samia Suluhu Hassan angebadilisha mkondo. Aliahidi mazungumzo, maridhiano, aliondoa marufuku ya mikutano, aliwaalika walio uhamishoni kurudi. Nilikutana naye huko Brussels, Ubelgiji mwaka 2022. Aliniahidi usalama wangu. Kwa misingi hiyo nilirudi nyumbani, lakini ahadi zilionekana kuwa tupu. Badala ya mageuzi, Samia alikamilisha mbinu za Magufuli: ukandamizaji uliopambwa kwa lugha laini, mateso yaliyofichwa kama utaratibu. Wakati Magufuli alitawala kwa nguvu tupu, Samia anatawala kwa ujanja wa kisheria. Matokeo ni yale yale: upinzani umenyamazishwa, demokrasia imefungwa, mapenzi ya watu yamekataliwa. Anaeleza kwamba hatari zinazohusika zinapita zaidi ya maisha yangu au uhuru. Kinachozungumziwa ni kama Tanzania itaendelea kuteleza kuelekea katika nchi ya chama kimoja chini ya kivuli cha uchaguzi. Uhaini unaadhibiwa kwa kifo. Serikali haitafuti chochote isipokuwa kunyong'oa sio tu mtu bali wazo. Wazo kwamba Watanzania wanastahili uchaguzi huru na wa haki, viongozi wanaowajibika na nchi inayoongozwa na sheria, sio matakwa ya rais. Lakini ulimwengu unatazama. Bunge la Ulaya limelaani kesi hii. Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imelaani ukandamizaji wa mikutano na kukamatwa kwa wanaharakati. Majaji wakuu wa zamani wa Kenya walijaribu kufuatilia kesi hii, lakini walifukuzwa. Wanadiplomasia kutoka Afrika na Ulaya wanaketi mahakamani kila siku kwa sababu wanajua kile kilicho hatarini, sio tu mustakabali wa Tanzania, bali mfano unaowekwa kwa demokrasia kote Afrika. Ikiwa viongozi wa upinzani wanaweza kushtakiwa kwa uhaini kwa sababu tu ya kupiga kelele dhidi ya uchaguzi uliochakatwa, basi hakuna mpinzani aliye salama popote pale. Kisha Mheshimiwa Lissu anatoa ujumbe kwa Watanzania. Kwa Watanzania wenzangu, ninaweza kuwa nyuma ya kuta za gereza, lakini sauti yangu haijanyamazishwa. Mapambano yetu ni ya haki. Sisi sio wahalifu, sisi ni wazalendo. Wale wanaoiba uchaguzi, kunyamazisha upinzani na kuwapiga risasi wapinzani, wao ndio wasaliti halisi wa taifa. Kampeni ya Chadema ya No Reforms No Elections sio tishio kwa jamhuri, ni uokovu wa jamhuri.
Bila mageuzi 2025 italeta tu uchaguzi mwingine wa mihuri, miaka mingine mitano ya utawala wa kiimla. Kwa mageuzi, Tanzania bado inaweza kurudisha ahadi yake ya kidemokrasia. Msitishwe, msidanganyike. Katiba ni ya watu, sio ya CCM. Utawala ni wenu, sio wa wasomi wanaowatawala. Uhaini sio kudai mabadiliko, uhaini ni kushikilia madaraka dhidi ya mapenzi ya watu. Kisha Mheshimiwa Lissu anatoa ujumbe kwa watu wote wema duniani popote walipo. Anaeleza kwa Afrika, kwa Ulaya, kwa Amerika, kwa wote wanaodai kutetea demokrasia na haki za binadamu. Tanzania ni mstari wa mbele. Kinachotokea hapa kitazua mwangwi zaidi ya mipaka yetu. Mkishika kimya, mnaidhinisha ukandamizaji. Mkichukulia serikali ya Samia kama mshirika mwingine tu katika biashara na misaada, mnaipa nguvu mapigano ya sheria ambayo yanaendelea kote barani. Tayari viongozi wa kiimla wanatazama kesi hii, wakikadiria jinsi wanavyoweza pia kuwafanyia wapinzani kuwa wahalifu chini ya kivuli cha uhalali. Simameni nasi sasa, sisitizeni mageuzi, toeni masharti ya misaada kwa heshima ya haki, saidieni asasi za kiraia na vyombo vya habari kuwa huru, fuatilieni, andikeni na tangazeni kesi hii. Wekeni wazi kwamba demokrasia nchini Tanzania sio swala la ndani, bali ni swala la kikanda na la kimataifa. Mheshimiwa Lissu anahitimisha kwa kuandika, hukumu yoyote ambayo Mahakama Kuu itatoa, historia itatoa hukumu yake yenyewe. Mahakama zinaweza kupindishwa, mashuhuda kutishwa, sheria kupotoshwa, lakini ukweli unabaki. Historia inakumbuka sio watawala walioshikilia madaraka kwa ghasia na udanganyifu, bali wanaume na wanawake waliojitokeza kuwapinga. Ikiwa lazima nikae gerezani, basi na iwe hivyo. Ikiwa lazima nife, basi na iwe hivyo. Lakini ulimwengu ujue, nimekufa nikidai demokrasia, sio kuihaini. Kwa serikali, kesi hii inahusu kunyamazisha sauti yangu. Kwangu mimi inahusu mustakabali wa Tanzania, na kwa ulimwengu ni mtihani. Mtasimama na haki ya watu ya uhuru au na hamu ya utawala wa kiimla? Anahitimisha kwa kusema Tanzania inasimama katika njia panda. Kesi ya uhaini ya kiongozi wa upinzani kwa kusema ukweli juu ya mfumo uliochakatwa ni ishara iliyo wazi. Demokrasia yetu iko katika hali mahututi. Lakini roho ya uhuru haiwezi kunyongwa. Risasi za mwaka 2017 hazikuninyamazisha, kuta za gereza hazitaninyamazisha, na kifo ikiwa kitakuja hakitanyamazisha sababu ya demokrasia nchini Tanzania. No reforms, no election sio kauli mbiu, ni mstari wa mchanga, ni mahitaji ya watu wanaotaka kutawaliwa bila ridhaa yao, na ni wito wa taifa ambalo halitakubali kusalimu amri. Tanzania inastahili bora, Afrika inastahili bora, ulimwengu unastahili bora, na pamoja tutashinda. Asanteni na kwaherini.